Na kwa sababu Dalali Mwanamke Real Estate ni kampuni, ndio maana umeona niko nayo hapa tunafanya kazi. So utachagua mwenyewe unipe jina gani, chawa, dalali, kunguni, au sio bwana, kupe, ili mradi kuhakikisha Watanzania wanapata viwanja kutoka Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, kiwanja cha square mita 400 kwa shilingi milioni 4. That enough. Kwa wewe angalia, nimepata hichi kiwanja nimekipata kupitia kwa njia ya dalali, kwa njia ya chawa, kwa njia na, lakini mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4, 4 by 4. Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, si wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni, na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama haujapata show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka, au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja. Okay, labda wewe bana, labda ni kama Kirandagi, show yako labda unalipwa milioni 1.5 milioni INA. Una uwezo wa kuchukua hiyo milioni 1.5 ukaenda ukailipa, ukapeleka Equity, wao watakachokifanya watakuongezea hicho kiasi kilichobakia, and then utapewa kiwanja na dalali mwanamke, utaendelea kuwalipa Equity kidogo kidogo. Tunalipa msolo msolo tunasema. Kwa hiyo utalipa kwa dalali mwanamke kidogo, zinazobakia utaziingiza, utaingia mkataba na Equity, wenyewe watakulipia, utapewa kiwanja chako, hati yako, and then unaanza kujenga huku unalipa kidogo kidogo. So wasanii acheni pombe, na wasii wasanii acheni pombe, ni muda wa kujenga kwa viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam lakini kwa bei ya chini. Acha pombe, acha mademu, rudi hapa kwa dalali mwanamke, ushinde wewe mwenyewe tu kujenga, kwa sababu kiwanja ni milioni 4, square mita 400 na vipo Kigamboni. That enough. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua, nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga. Lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu, dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mama yangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana chakula. Kwa hiyo unachokipata unabidi usambaze, unakuwa kama UN ya familia, wewe ndio UN ya familia. Kwa usihofu mdogo wangu Yasini, tunakwenda vizuri. Sasa hivi mambo ni mazuri. Juzi nimesaini mkataba na Diamond mpya, umeona kule Mwanza, au sio bwana? Leo nime saini na dalali mwanamke. Jumapili nitakiwa niwe na press pale Mlimani City, tungekuja tena, lakini naisogeza mbele kwa sababu naenda Uturuki. Mtulie, safari za Uturuki za wapi za wapi zilikuwepo, zilikuwa hamna. Kulikuwa hakuna. Basi ndio hiyo tunakwambia kwa mambo yanaenda. Usihofu Yasini, utaona hayo magorofa.